Katibu wa Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla ameendesha harambee ya kumchangia makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara Tundu Lissu ili aweze kutengeneza gari lake alilokuwa akilitumia katika shughuli zake. Harambee hiyo imefanyika Agasti 15 mwaka 2024 katika uwanja wa Furahisha jijini Mwanza kwenye mkutano wa hadhara ambapo shilingi milioni 5.3 zimepatikana. Makalla ameendesha harambee hiyo kwenye mkutano wa katibu mkuu wa CCM Dr. Emmanuel Nchimbi kwa kile alichokieleza ni kuguswa na hali ngumu anayoipitia kiongozi huyo wa Chadema. Amesema amesikitishwa na taarifa iliyotolewa na kada wa zamani wa Chadema Mchungaji Peter Msigwa kwamba wakati kiongozi wake akipaa na chopa angani na msafara wa magari 15, Lissu amekuwa akitumia gari moja bovu na walinzi wake licha ya hali aliyonayo. Nimesikitishwa sana na Lissu kuendeshwa kwenye gari bovu. Nimesikitishwa sana. Naomba tumchangie. Mwenye kuchangia chochote alete hapa. Lissu ni ndugu yangu, natoka naye Singida. Yoyote aliyeguswa amchangie Lissu gari lake litengenezwe. Foara za mama zifanye kazi yake, amesema Amos Makalla, huku baadhi ya makada wa Chama cha Mapinduzi akiwemo katibu mkuu wakimchangia. Baada ya harambee hiyo iliyoendeshwa kwa takriban dakika kadhaa, zilipatikana fedha taslim shilingi milioni 5.3 ambazo zitakabidhiwa kwa Lissu ili zimsaidie kutengeneza gari lake analolitumia kwenye ziara mbalimbali za kichama. Makalla amesema fedha hizo zitawekwa kwenye akaunti ya Lissu moja kwa moja na risiti ya muamala huo atapatiwa muhusika kama ushahidi wa mchango huo wa wana CCM. Na kwa upande wa Tundu Lissu alipotafutwa kuzungumzia kuhusiana na tukio hilo lililofanywa na wana CCM, Lissu alizungumza ya kwamba mchango huo ataupokea kama ambavyo amekuwa akipokea kutoka katika makundi mbalimbali ya watu ambao wamekuwa wakimchangia. Nawashukuru kwa nilivyosema na nawashukuru kama nilivyosema. Hatukusema tunachangiwa na wanachadema peke yao. Kama nilivyotibiwa, sikutibiwa na wanachadema peke yao. Kwa hiyo wakichangia nitazipokea, sina sababu ya kukataa, alisema Tundu Lissu. Kwa upande wake, Dr. Emmanuel Nchimbi amempongeza Mchungaji Peter Msigwa baada ya kuguswa na hali ya Lissu, huku akieleza kwamba hiyo ndiyo namna bora ya kuziishi 4R za mama Rais Samia Suluhu Hassan. Hizo ndiyo 4R za Rais Samia Suluhu Hassan. Rais wetu hataki kubaguana, anataka kuishi kwa upendo, amani na umoja, alisema Dr. Emmanuel Nchimbi wakati akizungumza kwenye mkutano huo. Awali, kada wa zamani wa Chadema aliyekimbilia Chama cha Mapinduzi CCM Mchungaji Peter Msigwa ameeleza kushangazwa na kitendo cha Lissu kutengwa na chama chake kiasi cha kutumia gari moja kwenye msafara wake akiwa na walinzi wanane ndani yake. Nimeguswa sana na jambo hili na ninamshukuru Mwenezi kwa kuchangisha ili ndugu yetu naye atengeneze gari lake. Lissu ni Mtanzania mwenzetu na anastahili kusaidiwa kama Watanzania wengine, alisema Mchungaji Peter Msigwa. Naam, mtazamaji wa Wananchi TV, Hivi ndivyo ambavyo zoezi liliweza kuendeshwa Alhamisi ya tarehe 15 ya mwezi Agasti mwaka 2024 kule jijini Mwanza katika viwanja vya Furahisha, ambapo baada ya mchungaji Peter Msigwa kuzungumza ama kuonyesha kuguswa juu ya kile ambacho kinaendelea kwa Tundu Lissu kutumia gari moja bovu pamoja na walinzi wake wanane na kuwaomba viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM kuendesha harambee ama kumchangia Mheshimiwa Tundu Lissu, na maombi yake yaliweza kujibiwa, na kile kilichofanyika kwa wana CCM ni kuweza kumchangia chochote alichokuwa nacho mwana CCM, na ikawa imepatikana fedha taslim shilingi milioni 5.3 ambazo kwa mujibu wa viongozi hao wa Chama cha Mapinduzi zitawekwa moja kwa moja kwenye akaunti ya Lissu, na baadaye Tundu Lissu atakabidhiwa risiti ya muamala huo uliofanywa katika mchango wa wana CCM juu ya kumchangia aweze kutengeneza gari lake lililoharibika. Naam, mtazamaji wa Wananchi TV, tukushukuru kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wetu na endelea kukaa karibu yetu. Kila taarifa tutaendelea kukujuza kila kinachokuwa kikiendelea kwa upande wa Tanzania na nje ya Tanzania. Jina langu naitwa Manoni na hii ni Wananchi TV. Usisahau kusubscribe.